Makala ambayo tulikuwa tumekuandalia kuanzia wiki hii, na tutakuwa na baadhi ya makala mengine wakati siku zinaposonga. Mtazamaji, Kivumbi 2022 kinaelekea kukamilika na hivi sasa nampisha mwanahabari mwenzangu Zubeda katika ile hali ya kumalizia malizia.
Naam, shukran sana, shukran sana Alimanzu. Mtazamaji, tunapokaribia kumaliza, endapo kuweza kuungana nasi mwendo wa jioni saa 12, nikutambulishe tena kwa wageni wetu wapeane kauli za mwisho za kufunga. Khalid Hussein ni mwanaharakati na vilevile tuko naye Padi Onyango ambaye ni mwanaharakati wa enzi za zamani. Bila shaka tunawavulia kofia kwa sababu uhuru tulionao sasa, hata sisi kama wanahabari hatungekuwa tumeupata bila nyinyi, kujitolea kwenu. Kufungwa, eti ulifungwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4 bila kesi, kisha ukaachiliwa tu, alafu mateso ambayo uliyapitia, lipi kubwa ambalo ulipitia wakati wa huu?
Nyayo House, miezi 3 basi.
Nyayo House miezi mitatu, ulipitia hali aina gani ndio tuweze kuelewa kweli kujitolea kwenu?
Miezi 3 ya. Unajua saa zingine ni vigumu kueleza mambo kama hayo ya dhuluma, manake utakuwa unawaweka machungu wale ambao hawakupitia.
Kwa hivyo wewe umeyasahau.
Mimi nimeyasahau, nimesameheana, ndio mimi mwenyewe nipate huru, ndio hata nimenifanya tuweze kuendelea kupigania hadi tupate katiba mpya.
Na bila shaka tunafurahia sasa hivi tuna mfumo wa vyama vingi mlioupigania, tuna katiba ambayo mlimtolea jasho, mlitolea damu, na tunasema asante sana kwenu nyote.
Naam, naam.
Kwa hivyo katika zile kauli za kufunga hali, tunaingia katika kipindi cha uchaguzi. Wengi wanasema kwamba kuna mengi ambayo yanafanyika katika jamii ambayo si ya kuridhisha. Sasa hivi tunaingia katika uchaguzi, unasikia mara IEBC wanasema hatuna hili, hatuna lile, hatuna upinzani. Wengi wanauliza sauti ya wanaharakati iko wapi katika kutetea haki na kuhakikisha tunapoingia katika uchaguzi unafanyika kwa njia ambayo itaridhisha kila mmoja.
Asante Zubeda, na tukiwa tuna wadia uchaguzi mkuu, nafikiri kwetu kama wanaharakati ni kuwahakikishia wananchi wajue kwamba bado tupo, kwamba zile bidii za wazee wetu waliozipigania hatutakubali ziwe ni za kupotea tu hivyo.
Naam.
Tukiangalia katika nchi zote za Afrika Mashariki tutaona wengi bado wako miaka iliyopita, ambapo sisi tulipokuwa miaka 20 30 awali, na ni viongozi wetu kama Mzee Padi hapa, Willy Mutunga na wengineo ambao wametuweka sisi kuwa katika mstari wa mbele leo hii tukijivunia. Kwa hivyo ni kuhakikishia wananchi kwamba tutaendelea na juhudi hizi. Najua muda huu ni tofauti na labda shughuli ni ngumu zaidi, lakini tutajaribu kujikakamua tuwezavyo, tuhakikishe tumepeleka bendera yetu mbele na utekelezaji wa katiba uwe ni ule unaofaa ambao wazee wetu walituongoza, na tutaendelea kuhakikisha hata sisi tutakapowaachia wengine wawe tutawaachia ama tutawarithisha nchi ambayo itakuwa ni ya maendeleo, nchi ambayo itakuwa ni ya upendo, na tutakuwa hakuna utovu wa usalama na vita vya kikabila.
Na Padi, unaamini kwamba wanaharakati bado wana sauti, wana nafasi katika demokrasia ama wana nafasi katika Kenya ya leo? Na ni nafasi gani wanaweza kunyakua vipi tunapoingia katika uchaguzi? Nafasi yao ni gani katika harakati hizi?
Mwanzo kabisa wanaharakati wako na msukumo na msingi ya kikatiba, vile vile msingi ya kisheria, na vile vile vyombo tofauti vya habari kwenye mtandao ya kijamii wana nafasi hizo. Kwa hivyo sauti bado wanayo, na waendelee kupigia debe uchaguzi ambao ni huru, uchaguzi ambao ni wazi, uchaguzi ambao ni wa amani. Kwa hivyo Wakenya tusije tukafanywa tupigane na kwa sababu ya wanasiasa. Ikiwa wanasiasa wanataka watu wapigane, basi walete watoto wao wapigane wao kwa wao, sio watoto ya wenyewe. Hasa ni hapo tu ningesema hivyo. Naam.
Na ni vipi mnaweza kuzungumza kwa sauti moja kama wanaharakati, isiyo kwamba tunaingia ndio katika uchaguzi, lakini Khalid anapigania lake, Mwingine anapigania lake. Ni vipi mnaweza kupaza hiyo sauti jinsi ambavyo anasema katika kutetea Kenya moja, katika kutetea uhuru, katika kutetea amani katika kipindi hiki?
Nafikiri mikakati tayari ipo na tukiongozwa na wazee wetu, maanake hatuwezi kuacha kando, palipo na wazee hapaharibiki neno.
Naam.
So tuko na mikakati ya kuleta watu wote kwa pamoja, kutoa sauti moja, kwa sababu uchaguzi huu unaokuja tunaona kwamba utakuwa wenye, kama tunavyosema, kivumbi 2022.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa sisi kujitayarisha ili tuhakikishe tumepata amani na usalama. La muhimu kabisa, katiba tuitekeleze na tuhakikishe yale maadili yaliyoko hasa katika sura ya 6 yaweze kutekelezwa kikamilifu.
Kwa ufupi Padi, tunapofunga, tunapoingia katika huu uchaguzi, kuna wale tayari wamejitosa katika kinyang'anyiro, na tangu tulipoanza mmepigania swala la utekelezaji wa katiba. Haswa sauti yako ama ujumbe wako au wasia wako kwa wale ambao wanakutazama, hasa wanaowania nyadhifa, ni upi tunapofunga?
Wale ambao wanawania nyadhifa mbalimbali kuanzia urais mpaka MCA, ni kwamba waweke Kenya mbele, wafuate yale maadili, na kama nina uwezo mimi, wale ambao wanashukiwa kwa njia yoyote ule, kwa njia ya ufisadi, wasijaribu jina yao iingie kwenye debe. Hapana, lazima raundi hii tupate viongozi ambao wameadilika, ambao tunaweza kuamini na ambao pia wanaipenda nchi hii, isiwe kwamba wataivuruga kwa minajili ya ubinafsi wao wenyewe katika ile hali ya kutafuta nyadhifa ambao wanatafuta.
Naam, damu ilimwagika ndio tufike mahali ambapo tupo. Tusiharibu kwa kumwaga damu na kuturudisha mahali tulikotoka, sio?
Hatuwezi kufanya hivyo.
Shukran sana Padi, mzee wetu, asante sana kwa kujitolea kuja hapa kutupatia wosia.
Nimeshukuru, nimeshukuru, nimeshukuru.
Asante sana, na natumai kwamba hamtavuruga walioanza, sio? Lakini mmekuwa mkifanya kazi nzuri.
Kamwe, kamwe hatutafanya hivyo.
Naam, Khalid Hussein pia ni mwanaharakati, asante sana, na pia kwa juhudi zako katika kupigania haki katika jamii, tunakutambua pia tunakuvulia kofia. Na mtazamaji, imekuwa ni awamu ya Kiswahili ya makala Kivumbi 2022. Kufikia hapa sina la ziada. Kwa niaba yangu na Manzu tunasema asante sana kwa kutuazima macho na masikio tangu tulipoanza na kwa jumbe zenu ambazo mmezituma. Naona mwanaharakati mwingine anaingia katika awamu ya pili, sijui nimuite mwanaharakati ama mwanaharakati mwanahabari na aliyekuwa rais wa idara ya mahakama Willy Mutunga atakuwa akiungana na Eric Latif kwenye awamu ya saa 2 ya Kivumbi 2022.
Mwanaharakati, mwanahabari.
Kisha baadaye Akisa Wandera na Ken Mijungu atakuwa akizungumza na wataalamu kuhusu swala hili. Endelea kutazama. Shukrani sana kwa kuchagua KTN News. Usiku mwema.